UDA ni hoteli bwana. Ni hoteli buda. UDA ni hoteli bwana. UDA ni hoteli bwana. UDA ni hoteli. UDA ni hoteli bwana.
Inatosha hoteli bro.
Nini?
Hey, kinena.
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel. Here we go, MIKEANN'S REACTION. Guys, tomorrow is a D-Day of buying election in Ol Kalou, and the way vitu zinaenda ama the way pressure iko, utajua kwamba things are not good. As we are talking now, polisi more than 1,000 wamekuwa pale ama walitumwa pale. Gari za kukabiliana na waandamanaji za kutupa maji pia zilifika pale, na usalama ukawa umewekwa barabara pale. So angalia hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kupeana video support ya kusubscribe please, please, please.
Mine is a message of reassurance and an affirmation that the people of Ol Kalou are expected to exercise their democratic rights in a free, fair, peaceful, secure, and credible manner, as guided by our constitution and the laws of the land. May I now briefly speak specifically about the security preparedness for this by-election. Firstly, we have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are riot standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. Further to this, there are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Finally, I reiterate that the National Police Service shall remain steadfast during the by-election process, ensuring that a guaranteed safety, security exercise is carried out where the people of Ol Kalou have a chance to exercise their democratic rights in the best way possible and in an environment of peace and security.
The people of Ol Kalou that all the registered voters in Ol Kalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired, because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. In terms of identification, the actual...
I want to assure the chairman of IEBC that the national security organs led by the Inspector General of Police is aware about criminals like Rigathi Gachagua who are planning violence in Ol Kalou. But I also want to inform the chairman of IEBC that he has nothing to fear, because we have put in place proper security mechanism to combat all those criminals and goons that Gachagua was planning.
And I am glad because when he realized that his plans have been exposed, he has come out publicly today and lifted his hands to the air and said he will not organize violence again. I want to ask Mr. Gachagua that now that you have said you will not organize violence, please behave the way you have professed yourself. Behave, because it is for your own safety and for your own good to behave, because the consequences for yourself and those who are planning violence is very dire. And I'm glad you listened to the voice and the things I have said, because if you hadn't listened, you would have regretted for the rest of your life.
1,000 police have been deployed to Ol Kalou. We pray to God that this is not another kind of election as happened in Mbeere North. UDA lost Mbeere election. UDA lost in Malava. Why don't you just accept defeat?
Upinzani unadai serikali inapanga kutumia maafisa hao kuwatisha wakazi wa Ol Kalou na kuiba kura.
We urge police deployed to Ol Kalou to perform their duties impartially and to reject any unlawful orders to violate the law and play partisan roles.
To the men in uniform, you can reject lawful orders. You don't have to argue with your superior, but do exactly as the law demands you do. So together we will defeat violence.
Pia unaituhumu IEBC kwa kusalia kimya na kushindwa kuwachukulia hatua maafisa wa serikali wanaodaiwa kuwahonga wapiga kura.
You are distributing relief food, you are giving mattresses. Yeah, blatant abuse of office and the electoral code of conduct. We have seen the statement by Mr. Ethekon. The only thing I remember is saying, don't take photos, whatever. For Mr. Ethekon, we're telling it to you directly and your team. If you bungle Ol Kalou, Kenyans have absolutely no reason to hold.
Okay, nipe nikupe za Ol Kalou. So ukiangalia Ol Kalou ni kwamba kila mmoja anasema ya kwamba kikundi chake kitashinda na mwingine pia anasema ya kwamba ni kikundi chake kitaweza kushinda. Ni vikundi vipi ambavyo nazungumzia mtazamaji? Kikundi cha kwanza ni cha DCP ambacho kinaongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, na kikundi kingine ni UDA kikiongozwa na rais wa Kenya William Samoei Ruto, na wakiwa ni uchaguzi mdogo ambao unaaniwa hapo kesho tarehe 16 mwezi huu wa 6, mwezi wa 7 mwaka 2026. Na huo uchaguzi ni uchaguzi wa Member of Parliament ambaye aliweza kuaga na ndiposa wanataka replacement yake, na watu wamejitokeza ni wawili ambao ni vigogo kwa kiti hicho na wako wanakihitaji kwa udi na uvumba, lakini kwa hakika gaagaa za mganga huleta matumaini kwa anayegangwa. Ni kwa sababu utaona ya kwamba serikali imeweza kutangaza kudhibiti wale ambao wataleta furugu lolote ama wataleta mtafaruko yoyote ile, kwa sababu mambo ambayo wameipanga. Hasa nikizungumzia hilo swala, utajua ya kwamba ama utaamini kile ambacho nitakwambia ya kwamba polisi takriban 1,000 waliweza kuland pale kwa hayo maeneo ili kuweka usalama. Lingine ni kwamba yale magari ambayo yanatupa maji kwa waandamanaji pia yamefika mahali pale kuchukua doria, na wengine pia vitengo mbalimbali vya usalama vimefika pale ili kuweka doria. Na ukiangalia jinsi mambo yalivyo, Rigathi Gachagua anazidi kusema ya kwamba ni yeye ataweza kupita ama ni yeye ataweza kubeba hicho kiti. Na mengine ni kwamba William Samoei Ruto na wandani wake wanazidi kusema ya kwamba hao ndio watabeba ama watapita. Jambo lingine ni kwamba William Samoei Ruto alitumia fedha takriban milioni 10 ili kuhakikisha tu ya kwamba kampeni ya maeneo hiyo imefanyika. Mtu anaweza niuliza ya kwamba mbona William Ruto katumia hela nyingi hivyo na uchaguzi mkuu bado hujafika? So hilo ndilo swali ambalo yapaswa kila mmoja ajiulize, because Kama hili ni eneo bunge kidogo tu ama eneo bunge moja ambalo limeweza kutumika kwa kiwango kikubwa cha pesa namna hiyo, je, uchaguzi mkubwa wa kitaifa ambao unakadiriwa kufanyika mwaka kesho, je, utakuwa wa namna gani ama pesa zitatumika kwa njia ipi? So hayo ni mambo tu ambayo yapaswa ujiulize, kwa sababu uliona vitu jinsi vilivyokuwa vikipeanwa pale. Kuna mitungi za gesi zilikuwa zinapeanwa na vitu vingine, fedha na hata vitu vingine vya thamani. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wengi wameweza kukataa na kuto kumuunga William Ruto mkono. Umeona jinsi kofia zake zilikuwa zinapatikana, kofia za UDA kila mahali zikiwa zinakanyagwa, zikiwa zinapigwa mateke, na wanasema ya kwamba they can't support William Ruto comes 2027, but wanasema ya kwamba fedha watazichukua, mitungi ya gesi watachukua, lakini kura nayo William Ruto hatapata katu. So kesho ndio mambo, kesho ndio uchaguzi unafanyika. So letu ni kuweka mawili kuona ni kipi hasa kitaweza kufanyika na ni nani ataweza kupita baina ya hao watu wawili. So ikiwa tunanitazama popote ulipo, ni ombi langu ya kwamba uweza tu kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii ili video iende viral. Inahitaji tu support yako mtazamaji mpendwa. Shukran, God bless you so much as you are watching my video.